Ebana, ni kwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania. Yeah, as you know, Yanga naye katangaza jezi zake mpya na ni kitu kizuri kwa mashabiki wa Yanga. Yes, we go. Tunajua Yanga katangaza jezi zake mpya ambazo ni jezi nzuri, na tumeona Mukoko ni mchezaji mpya wa Yanga na tunategemea mazuri kutoka kwake, na Yanga imejizatiti sana kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo itaanza msimu wa mwezi wa 9. Kwa hiyo tunategemea mengi kwa timu ya Yanga na tunategemea vingi kwa sababu ukija kuangalia timu ya Yanga ni timu ambayo inaongozwa kuchukua makombe na inaongozwa kwa ubingwa kwa timu zote Tanzania, na ni timu ya kwanza Tanzania kuanza, timu ambayo ilianza mwaka 1935, afu mwaka uliofuata ikaja klabu ya Simba Sports Club. Tunajua Simba ni miongoni mwa klabu ambazo saizi zinatishia sana, na Simba ni klabu ambayo imejiwekeza na imefungua milango ya timu nyingi kujiwekeza. Kwanza ukiangalia Simba ndo amewa-influence Yanga, japokuwa Azam walikuja kasi sana kuzi-influence kwamba timu zijifunze kuwekeza kwa kununua wachezaji bora, zijifunze kuwekeza katika wachezaji, kulipa wachezaji, kutodhulumu wachezaji. Azam ilikuja kasi, lakini naona Bakhresa alikuwa ana malengo ya kuona mbali. Tukaona baada ya Mo kutua Simba, tumeona Mo ana malengo ya kufika mbali, anataka timu ya Simba ibebe ubingwa mwakani. Kwa hiyo tunategemea vingi kwa timu ya Simba, na Yanga pia tunategemea vingi kwa sababu GSM Mo kaingia pale. Kwa Yanga Sharap tunaitegemea kwa vingi mwakani, itachukua ubingwa na mwakani inataka iende kimataifa. Kwa mwakani kutakuwa na ushindani mkubwa kati ya Simba na Yanga, huku Azam naye akiwa na ushindani mkubwa. Tunategemea timu ambazo zimeingia mpya katika ligi kuu, so tunategemea mengi. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. So kutupisha comment yako, na wewe ulishe subscribe, nikwambie asante na Mungu akubariki.